Ndugu mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu inayomuhusu Binti Rahma, ukiwa na mimi msimuliaji wako Ummi Kasim. Karibu kujua nini kiliendelea baada ya Rahma kuingiwa na upendo juu ya kijana yule Ali. Rahma anatuambia kijana yule alikuwa anakuja na kushinda pale nyumbani kwa kaka yake ambaye alipanga katika nyumba hiyo na familia yake. Kisha Ali jioni ilikuwa anaondoka anaenda kwa kakake mkubwa na kulala huko. Siku zilizidi kwenda na kila siku Rahma alizidi kugundua tabia zake njema Ali zilimvutia zaidi na kuzidi kumpenda. Rahma anasema siku moja katika mtaa wao waliokuwa wakiishi kulikuwa kuna uhaba wa maji. Maji yalikatika siku 5 zilizopita na hakukuwa na jinsi. Kaka yake Ali alitoa gari yake ndogo aina ya Keli. Ilikuwa ni lazima kwenda mbali kutafuta maji. Na hapo nyumbani vijana walibaki Ali na Rahma ambao walitegemewa kuyafuata maji. Rahma anasema alihisi ni nafasi ya pekee aliyoipata kuwa karibu na Ali na hata kuongea naye. Safari ya kufuata maji ilianza wakiwa wawili ndani ya gari. Kila mmoja alikuwa kimya, lakini hatimaye Rahma alisikia sauti ya Ali ikimsemesha. Rahma anasema vile alikuwa anampenda Ali, sauti ya Ali ilimfanya mapigo yake ya moyo kwenda kasi sana. Rahma anasema kwa mara ya kwanza Ali alilitaja jina la Rahma. Ali alimuuliza Rahma, "Hivi Rahma, unasoma?" Rahma alitabasamu na kujibu kwa sauti ambayo aliitoa kwa uangalifu isiwe mbaya masikioni mwa Ali. Rahma alimjibu Ali, "Hapana, nimemaliza shule sekondari." Rahma anasema hakutaka kusema amesimamishwa shule sababu ya ada. Ali alicheka kidogo na kumuuliza, "Rahma, unanidanganya." Rahma alijibu kwa kutojiamini, "Kwa nini unasema na kudanganya?" Ali aliongea kwa kujiamini, "Rahma, mbona dada yako ameniambia umefukuzwa shule ukiwa kidato cha pili?" Rahma anasema alistuka. Rahma alijiuliza moyoni, ina maana huyu mtu kisha muuliza dada vitu kunihusu? Rahma alikosa jibu la kumpa Ali. Ali bila kusita alimuuliza tena, "Hivi akitokea mfadhili wa kukusomesha au mchumba atakayetaka kukuoa, utakubali lipi?" Rahma anasema ni swali ambalo lilikuwa gumu sana kuliko maswali yote aliyomuuliza. Rahma alikosa jibu, lakini moyoni mwake alijisikia vizuri na kuhisi labda Ali alianza kumfikiria katika upendo. Ali alicheka kidogo na kumwambia, "Vipi, ni swali gumu kwako?" Rahma kabla hajamjibu, mara walifika safari yao. Na baada ya muda walimaliza kuchota maji. Sasa ulikuwa ni muda wa kurudi nyumbani. Ali alitangulia ndani ya gari. Wakati huo Rahma alikuwa nje ya gari. Ali hakujua kwamba vidole vya Rahma vilikuwa pembezoni mwa mlango wa gari. Alifunga mlango na kumbana Rahma vidole. Rahma anasema alipiga kelele ambazo Ali alijikuta anatoka ndani ya gari na kufungua mlango uliombana Rahma, kisha kumkumbatia Rahma. Wakati huo Rahma alikuwa analia kwa maumivu. Damu zilitapakaa katika shati ya Ali. Kwa haraka Ali alichana shati yake na kumfunga Rahma bila kujali. Rahma anasema Ali alimbeba na kumwingiza ndani ya gari. Na hapo safari ya kurudi nyumbani ilianza. Mpenzi msikilizaji, hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu.
Silaha ya Upendo. Tukutane katika sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea kwa Rahma na Ali. Asante.